Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yaani leo nakuja kiupole kabisa, tofauti na siku zote. Unajua we Hatibu, umu kwenye grupu jina lako nakujua Hatibu, Hatibu Mpemba. Mi nakujua kwa Mungu. Lakini labda nikufahamishe kitu kimoja ambacho wewe haukielewi labda. Wewe unataka ustaa, wewe unataka umaarufu, wewe unataka kujulikana, lakini tambua unoshindana naye sio mimi. Hapana kabisa, sio mimi. Wewe unaishi maisha mazima ya kuiga, yaani wewe unamuiga Mauzinde, lakini nikuhabarishe tu kitu kidogo, Mauzinde ana maadui wengi ambao wanamchukia, lakini kati ya hao maadui anao na wahisani wake ambao wanamsaidia, kwa maana ana hatua 1, 2 mpaka 10. Kwenye hatua 10 ambazo yupo nazo tunaweza kusema 6 hazimpendi hata kumuona, lakini hatua 4 zinamsapoti. Umefahamu? Kwa hiyo yeye tayari maisha yake binafsi ameshayaweza kwa asilimia hata 60. Kuna wewe mwenzangu unaoshindana na nguvu za Mauzinde. Narudia tena kukufahamisha, watu usenge hufanya starehe, watu usenge hufanya siri, watu usenge hufanya kwa mambo yao binafsi ili kuwapatia tija. Lakini wewe usenge unaufanya sifa, mwisho wa siku haukulipi. Kukulipa kwako ni idhara. Tambua we ni mwanaume, haya ni maisha. Leo unafanya, kesho unabadilika. Unanielewa? Alafu we pia ni mwanaume, hautakiwi kujitoa sana kwenye jinsia ya kiume ukajipeleka kwenye jinsia ya kijana jike, kwa maana tunapokwenda pia tunaenda kuulizwa. Hatutokuja kuulizwa mwanzo wetu tumeutumia vipi, lakini Mungu alituambia atakuja kutuuliza mwisho wetu tumeondokaje katika dunia. Na kusikitikia sana unapofanya vitu vya kijinga ukifikiria kwamba kuna mtu ambaye unamkomoa. Hakuna mtu ambaye unamkomoa, ila unaukomoa mwisho wako wewe mwenyewe. Sitaki kuongea sana, ila lengo ni hili: voice rekodi, majivuno, majigambo aliyoyajibu Fizo kwenye simu kupitia hili grupu zilivyotumwa. Mi nimeziona, nimezisikia na nimezifahamu vizuri. Sikumjibu kwa sababu anayechunga mbwa tayari anamuweza na anammiliki, na ndio maana akaamua kumweka ndani. Ila mgeni anayekuja lazima yani mgeni anayekuja kwenye hiyo nyumba lazima abwekewe na huyo mbwa, kwa sababu hajamzoea. Kwa maana mimi nakujibu hivi kwa sababu tayari Fizo nishamzoea, sijaona lake jipya, na ndio maana sijamjibu. Fahamu, umetoka ndani ya grupu umetuma voice zake Fizo eti kwenye inbox yangu. Nimekujibu nini ndugu yangu? Sijakujibu kitu. Fahari ya sifa hufanywa pale ukiwa unacho, lakini ndugu yangu hauna kitu, kwa maana hauna sifa ambayo utanifanya mimi we ni kujibu, au hakuna sifa ambayo itanifanya mimi nimjibu Fizo. Kilichotokea kimeshatokea, kwa maana hatutaki tena kile kilichotokea kiendelee kuwepo. Cha kuwasaidia mimi na huyo Hilmi tumeshapatana, tunakaribia wiki mbili, yani tunakaribia wiki tangu Jumanne ya jana mpaka Jumanne ya kesho. Tangu Jumanne iliyopita naweza kusema ndo Jumanne ya jana mpaka Jumanne ya kesho. Leo ni Jumatatu, tuna wiki nzima tunaongea na anaelewa kila kitu kinachoendelea. Hivyo basi, nyote mliokuwa mnarusha maneno mnasema sijui hivi sijui hivi, mwisho wa siku ifike hatua Museme kwamba yule ambaye tulikuwa tunamfanyia ujinga hajajibu chochote, kwa sababu nyinyi mnamuandama Hilmi. Hilmi hajajibu kitu mpaka sasa hivi, au mmemwona kujibu? Hajajibu kitu. Kwa hiyo ustaarabu ni kukaliwa kimya pale ambapo unajiona kwamba unadharauliwa na wewe ukakaa kimya. Mukipemba, sikuwa na muda wa kujibu, na ndio maana ukaona kwenye group pia sikujibu, ila umetoka ukaja ukafuata inbox kwangu ukanijibu. Sasa hivi hatupambanii tena hii vita iliyopo. Fahamu? Na ndio maana hata Mauzinde alitaka pesa tumtumie shilingi 50,000 ili aziondoe picha za Hilmi, lakini hatukumtumia kwa sababu picha zimeshaenea kwa kila mtu. Kwa chochote utakachokizungumza haki make sense kati yetu. Nikutakia asubuhi njema, uchakarikaji mwema, maisha yako magumu kama ulivyo wewe mwenyewe. Kuna wasenge ambao wakisimama popote usimama kama wasenge, na akapewa heko kwamba Yesu yu hapa msenge, kwa maana ana good appearance, ana uzuri, halafu uko very smart. Ila we zote haiba tatu ndugu yangu huna. Huna muonekano, huna sura nzuri, halafu huna usmart. Nakutakia asubuhi njema. Cha mwisho nitakachokushauri mimi hapa, nakushauri hivi, kwenye hili grupu lina almost watu wanafika 90. Kwenye 90 wote 60% hawachati kwenye grupu, kwa sababu kila mmoja ana haiba ya heshima yake, kwa sababu tayari amejitambua. Lakini wewe kuna watu 10% ambao wanakusapoti kwenye ujinga wako. Tambua hawakupendi. Umenifahamu? Hawakupendi. Ila ndugu yangu, wanazidi kuishusha thamani ya utu wako kama mtoto wa kiume kwenye jamii. Yaani wewe unajitoa kwenye ujana jume moja kwa moja unajipeleka kwenye ujana jike, na ndio maana wenzio wanakusapoti walio 10%, lakini 90% hawakusapoti kwa sababu tayari washakuona wewe ni stupid ambaye haujitambui nini unafanya. Ungerudi nyuma ukaangalia wapi umekosea, nini unafanya, na baadaye una ndoto gani kama mwanaume, basi natumai huu ujinga ambao unaozungumza kwenye hili grupu usingekuwa ukicomment wala usingekuwa ukiupa nguvu sana, kwa sababu mwisho wa siku wewe ni mwanaume tu, hata ufirwe na watu wangapi hautokuja kushika mimba ukazaa, kwa maana hautokuja kushangaza dunia kwenye hilo tukio, ila wewe utazidi kuchafuka kwa sababu utakuwa unafirwa, unafirwa, unafirwa. Baada ya msenge utakuwa hanisi. Basi hicho ndio cheo ambacho utabadilika. Kama ilikuwa ni msenge, utabadilika kuwa hanisi, kwa maana mwisho utakuwa tayari umeharibika kila kitu. Na kushauri sana ndugu yangu, fikiria maisha yako ya dunia ya sasa hivi, alafu fikiria maisha yako ya dunia ya baadaye. Wewe ni mwanaume, unahitajika kuja kubadilika. Je, mabadiliko yako yanakujaje baadaye ikiwa una CV mbaya hapa nyuma na sasa hivi? Maisha hayapo hivyo. Jitathmini, bado hujachelewa ndugu yangu. Starehe ya siku moja isikufanye ikawa ni starehe yako ya maisha yote kukuharibikia. Unaharibika ndugu yangu. Sifa hupewa alichonacho, lawama hupewa asonacho. Kwa wewe utapewa sifa za lawama, lakini alichonacho atapewa sifa za lawama pia kama utakavyopewa wewe. Lakini mwisho wa siku alichonacho anathaminika kwa sababu anacho. Kuna wewe utakayetupiwa lawama halafu hauna kitu, hakuna atakayekuthamini ndugu yangu. Huu ni muda wako wa kupambana, jipambanie, badilika, fanya maisha kama mwanaume. Kinyume na hapo ndugu yangu, sifa unazopewa leo, kesho likiukuta jambo zito, wafate ambao wanakupa sifa kwenye grupu, naomba msaada wenu, kama kuna atakayekusaidia. Kama hujazinduka kwa haya, hautozinduka tena.